Hayo yakijiri huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wajane duniani, imebainika kuwa unyanyapaa na visa vya dhulma za kijinsia miongoni mwa wajane vingali vimekithiri, huku washikadau wakitaka hatua za haraka kutekelezwa ili kuwakinga wajane kutokana na hayo. Wakizungumza katika sherehe ya wajane ulimwenguni ambapo zaidi ya wajane 3,000 kutoka kaunti za Kisumu na Siaya walikongamana mjini Kisumu, mkurugenzi mkuu wa shirika la wajane la Nyanam, Jackie Odhiambo, alisema kungali na changamoto kadhaa zinazowakumba wajane ikiwemo kutopewa nafasi za kumiliki ardhi pamoja na mila zinazowazuia kuendeleza maisha yao. Baadhi ya wajane wamepongeza kikundi hicho wakisema kimewapa fursa ya kujihisi kuwa miongoni mwa jamii tena.
I used to feel like I'm alone and nobody wants me, nobody cares to listen to me. And yet when I joined Nyanam, I realized that they were ready to listen to us.
I was a little bit shy and I could not do things in public. But when I got into Nyanam Ward, I started being very bold. I would go out and talk to people.
There's also a lot of sexual and gender-based violence that is quite unspoken about, but oftentimes even sanctioned by our cultures. And that can be attributed to the culture of widow inheritance, which on one hand has changed so much. So instead of a system that was structured to provide social and economic support for widows, it has now become a system that actually exploits widows both economically and sexually.
Walimu humu nchini wamehimizwa kukumbatia